Asante sana. Kwanza niwashukuru Global TV kwa sehemu ya mchanga pekee. Hapa tupo kwenye uzinduzi wa kampeni kubwa, kampeni ambayo inakwenda kwa kauli mbiu ya kwamba ubakie mchanga pekee. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi na salama, kwa sababu takwimu inaonyesha kwamba kwenye beaches zote kuna tani zaidi ya 150,000 hivi sasa. Kwa hiyo inaonekana ni hatari kubwa zaidi ya miaka 10 ijayo, hali ya bahari na michi zetu baharini kutakuwa na plastiki nyingi sana kuliko ni samaki. Kwa hii inazungumziwa itakapofika 2050. Kwa hiyo tukasema tuanze mapema kwenye swala zima la kuondoa uchafu na plastiki kwenye mitaro, kwenye bichi na mitaa yetu tunaoishi. Ndio lengo kubwa sana. Lakini unajua usafi ni jambo la kistaarabu sana. Yaani unapoona sehemu chafu, maana yake watu wao pia ni wachafu. Yaani hata tuvae tukapendeza kiasi gani, lakini kama mazingira yetu sio mazuri, sio salama, bado tunaonekana hakuna chochote, tunaonekana bado ustaarabu umetupita. Kwa hiyo kampeni yetu inasema ubaki mchanga pekee. Tutoe kila kitu ambacho binadamu anakitengeneza, binadamu anakizalisha, tukitoe, lakini vile ambavyo viko natural, vimeumbwa na Mungu, vimeletwa na maji na bahari, vibakie.
Na kampeni hii imehusisha watu gani hasa?
Kampeni hii imehusisha watu wote, kila mtu ambaye amehusika. Ni swala la awareness la kila mtu, wafanyabiashara, makampuni kama unavyoona, mataasisi kibao, mataasisi mengi, mashirika mbalimbali, watu binafsi na nyinyi wenyewe Global mko hapa. Lakini tumesema lazima kuwa na sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo tumeanzia Coco Beach kwa sababu tunasema ni beach. Kwa hiyo tumeanzia Coco Beach, lakini kila mwezi, kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunaweka one stop center ya kununua tani 10,000 za plastiki. Kwa hiyo tutanunua tani 10,000 za plastiki, kwa maana ya kwamba kununua kwa ile bei mara nne ya ile bei ambayo watu wanauza. Lengo letu kuhakikisha kwamba tunaondoa plastiki zote, tunaondoa uchafu wote maeneo yote ya Tanzania, kwenye mitaro, kwenye mitaa na beach zote. Beach zibakie mchanga pekee. Hiyo ndio.
Wewe kama msanii hujaweza kuhamasisha labda wasanii wengine kuja kufanya hii kampeni?
Kwa sababu ndio uzinduzi tumeanza leo, ni launching. Kwa hiyo nafikiri tutafanya hivyo. Ilikuwa lazima tuzindue kwanza, na mimi kama balozi wa Cocacola kwanza wa kampeni nimeteuliwa. Kwa hiyo nafikiri moja ya kazi yangu ni kushawishi wengine waingie wawe sehemu ya kampeni yetu.
Neno la mwisho kwa watu ambao wanaweza wakafanya usafi kama huu na kwa wasanii ambao wewe kama balozi utakuwa unawahamasisha.
Lazima tutafakari kabla unapokunywa kitu ambacho unafikiri haujui utakiweka wapi, ni vizuri ukatake time kutafakari kwamba hiki nikikitupa, je, nimekitupa sehemu sahihi? Kama sio sehemu sahihi, tafuta sehemu sahihi kiweke. Kwa sababu ili tuondoe plastiki na uchafu ni lazima tuanze na sisi wenyewe. Lazima mimi mwenyewe niondoe plastiki kwenye mahali ambayo haipasi kuwepo.
Naitwa Ahmed Abdallah Ahmedi, mwenyekiti wa uokoaji, utunzaji mazingira na usalama katika eneo la Coco Beach. Nadhani leo ni siku adhimu, siku mtukufu kabisa katika eneo la fuko la bahari, eneo la Coco Beach. Ndugu zetu wa Cocacola wakishirikiana na TTB, kwamba hii ni bodi ya utalii, wameandaa ni siku ya usafi, tamasha kubwa la siku ya usafi katika eneo la fuko za bahari, hususan eneo la Coco Beach. Dhumuni kubwa la kuandaa tamasha hili kuhakikisha hizi fuko zetu zinakurudi katika uasilia wake, katika mchanga mweupe, kwa kuwa sasa hivi fuko hizi zimeharibika kwa vipande vya plastiki, vipande vya chupa, lakini vipande hivi havikuletwa na Mungu, bali ni sisi wenyewe wanadamu kutokana na uchafuzi tunauchafua mazingira. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wa Cocacola kwa kulizingatia hilo, wameona waanze katika eneo la Coco Beach. Mimi kwa hiyo nawapongeza sana na nawakaribisha Coco. Lakini la pili, kwa nini wameamua Coco Beach? Coco Beach ni eneo ambalo ni fuko ya wanyonge. Walio wengi hususan wanakuja kupumzika siku za wikendi, Jumamosi na Jumapili na siku za sikukuu ni Coco Beach. Kwa hiyo wameanzia hapa kwa usafi wa mazingira, uokotaji wa chupa, lakini huu uchafu unaletwa na watu wanaokuja kupumzika, lakini unaletwa na maji kwa kupitia mto Msimbazi. Mara kwa mara watu wanaoishi mitaani ambao mitaa hiyo imepitia mito huwa wanatupa taka katika mito. Matokeo yake hizi chupa na takataka zingine huletwa huku fuko za Coco Beach, kwa sababu bahari sifa yake kubwa huwa haikai uchafu.
Na neno lako wewe kama mwenyekiti katika kampeni hii ya kuhimiza usafi katika fukwe zetu ni nini?
Hata katika imani yangu ya Kiislamu tunaambiwa al-Islamu nadhifu, kwamba sisi tuwe wasafi. Baada ya usafi wa kiroho, basi tuwe na usafi wa kimwili na usafi wa kimazingira. Kwa hiyo tuwe na utamaduni, tusingojee kina waje Coca-Cola kuja kutubusti. Sisi wenyewe kama wadau tunaotumia hizi fuko, basi sisi ndio tuwe mabalozi wa kwanza wa kuwa tunavokuja na tunavotumia hizi fuko. Kama tutakuwa tumetumia kitu chote cha plastiki, basi tuhakikishe tunakiweka katika maeneo ambayo yametengwa kwa kuweka, hususan kwenye madustbin, sio kutupa tupa ovyo. Lakini cha pili, hii sasa hivi Coco Beach imekuwa ni sehemu ya utalii, utalii wa ndani na utalii wa nje. Kwa hiyo siamini mtu ametoka Europa, Marekani na nchi zingine za East Africa aje hapa Coco Beach anapambana na chupa za plastiki, anapambana na chupa za vigae, inakuwa haileti tija. Ili tuweze kutangaza utalii wetu wa ndani, basi sisi wenyewe kwanza tuwaelimishane, tupeane elimu swala la usafi. Tuwe na usafi ndani ya majumba yetu, lakini tuwe na usafi katika mazingira yanayotuzunguka na maeneo yale ambayo tunafanya sehemu zetu za mapumziko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.